Sasa CCM hawajawahi kuwa na utamaduni wa kukubali mawazo tofauti, na hii nataka tu watu wetu wa Chadema muendelee kuwafundisha, wasiwapulu nyie kwamba mfikiri kuchukiana kwa sababu mlikuwa huyu anaunga mwingine na huyu anaunga mwingine. Hiyo ndio demokrasia. Demokrasia tunaopinga kwenye chama chetu ni demokrasia ya rushwa peke yake. Demokrasia ya kunichagua mimi kwa sababu ya fedha, kwa sababu siku nisipokuwa na fedha hutanichagua. Na sisi Chadema, kama mlimsikia John Pambalu anaongea, ndio chama pekee mtoto anamaliza, ana graduate chuo kikuu, hana 500, anaamini nitapata uongozi. Kwa hiyo tuendelee kuishi hili, kwa sababu hili ndilo jambo pekee linalotutenganisha na CCM. Ndugu zangu, akina mama mlioko humu, mama zetu, waambieni watoto wenu, toeni hosia kwa watoto wenu kwamba rushwa haiwezi kufanya kazi kwenye familia, kanisani na hata kwenye chama cha siasa. CCM lazima uwe na fedha. CCM ni kama watu wanaopiga nyimbo za mataifa, si tunapiga nyimbo za kiroho. Tukiacha nyimbo za kiroho tukavuka kwenye wimbo wa mataifa, tutaumia. Mzee Wasira sitamjibu kwa sababu ni mzee. Ni mzee. Asifanye mambo, asifanye kazi ya UVCCM. Amepata position katika umri wa uzee, anatakiwa ajue. Maandiko yanasema, wakati Mtume Paulo anaandika, nimevipiga vita vilivyo vizuri, mwendo, achana na imani nimeilinda, mwendo nimeumaliza. Jambo la msingi katika maisha, unamalizaje mwendo? Asimalize mwendo vibaya kama Mungu amempa fursa. Unapokuwa kiongozi wa chama, nafasi ile pia unaweza ukaitumia kumwakilisha Mungu. Mzee amekuwa na mambo ambayo ni mioto, yani mishale ya mioto, yani ulimi wa moto. Yani ulimi wa mzee ni wa moto, sio siasa. Ile sio siasa. Tukitengeneza aina ya imani ambazo ni za kishetani kwamba mtu ukiwa kwenye siasa eti ni podium au ni jukwaa ila ku blast mambo yoyote yoyote bila kumshirikisha Mungu, tunakosea. Ninaamini Mungu ataendelea kuzungumza na Wasira, aachane na mambo ya vijana, afanye mambo kwa umri wake pia, amalize mwendo, amalize mwendo vizuri. Ninamkumbusha Kinana hakuwa mjinga, ameachia ile nafasi. Mangula alikuwa makamu mwenyekiti wa CCM Taifa. Hatujawahi kusikia Mangula, hata Tarime hapa amekuja several times. Ingelikuwa ni imani yangu kwamba Wasira akija mkoa wa Mara tuweze kwenda kuvuna mambo ambayo sisi hatuyajui kwa sababu ya umri wake kutoka kwake. Sasa naenda kuvuna nini? Anatuita vibaka, anaita Tundu Lissu kibaka, anaita vijana wa Tarime mercenary. Kwa wale msiojua, mercenary ni makundi ya kukodi yanayofanya kazi zisizohusu patriotism ya kwao. Yaani kwa mfano, mtu anachukuliwa kutoka nchi fulani anaenda kupigana vita kwenye nchi. Yaani sisi tutolewa hapa tukapigane vita Kenya. Sio vita kwamba sisi tumeenda kama jeshi la SADC. Tumeenda kwa sababu tumelipwa. Ndio tunaitwa mercenary. Anaita Tundu Lissu kibaka. Kibaka ni mtu anayechukua kitu kisichokuwa. Sasa vice versa is true. Sasa Wasira apime kimizania vibaka ni nani, alafu atajibu mwenyewe akiwa amelala nyumbani kwake. Kijana wake tunamjibu hapa kwamba tunamkumbusha tu aende leo ajiulize, Lissu amewahi kuchukua wembe ya nani? Acha kalamu ina hela nyingi, wembe Lissu amewahi kuchukua ya mtu? Nauliza nyewe, amewahi kuchukua ya mtu? Sana sana Lissu kesi alizonazo ni za kutetea watu.
Kwa hiyo sisi hatuna vibaka wala hatuna mercenary. Na mzee Wasira tutaendelea kuheshimu umri wake kama ataendelea kuzungumza mambo yanayoendana na umri wake. Akiendelea kuzungumza mambo yanayofanana na mtu aliyepoteza focus, tutamjibu au tutamcontain kwa kumfanyia maombi Mungu amtoe kwenye dunia ile aliyoko. Mimi nafikiri nikomee hapo kwa sababu ile ni mzee wangu na kweli kabisa. Na Chama cha Mapinduzi kina mfumo, kina washauri, kina ofisi ya makamu mwenyekiti. Haiwezi kuwa tu eti mtu akiamka tu speech ni ile iliyotoka kichwani kwake. Hata makanisani jamani, tunapoenda somo linaandaliwa. Ukiingia shule Sabato huwezi kuja na somo la nchi za mbali, wewe unakuja na somo la nchi za hapa wakati umeambiwa hapo soma somo la nchi za mbali. Kwa Wasira ajifunze, wale watu wake wa ofisini wamsaidie mzee, wasimwache tu anapuyanga anakwenda vibaya, sio sawa sawa.